Tulikuwa tukijiuliza hapa kwamba ni nani ambaye anayesababisha vurugu ama ni yupi anayehusika kwenye issue nzima ya vurugu za Chadema. Tumeona kwamba Chadema amekuwa akifanyiwa vurugu. Sasa kuna hii story ambayo inamuhusu huyu kijana ambaye anaitwa Elibariki. Sasa Kigogo kamfichua, tena kamfichua vizuri. Tuliona taarifa ya Boniai ikiweza kueleza kwamba huyo kijana alifinywa vizuri na akataja yeye ni nani na anafanya kazi na kina nani, lakini undani wa huyo kijana hatujaujua. Sasa Kigogo amefichua. Sasa taarifa ambayo ilikuwepo ilikuwa inamzungumzia huyo kijana ambaye alitumwa kufanya vurugu katika mkutano wa Chadema mkoani Singida, wakati viongozi wa Chadema wanakaribia kuhutubia wananchi. Wananchi bwana walifanikiwa kuwadhibiti na kuwatandika hadi kueleza kwamba wao ni vijana wa JKT waliokosa ajira, wametumwa kufanya vurugu kwa ahadi ya kupewa kazi jeshini ama polisi. Hiyo ndo story ambayo ilikuwepo na tuliisikia ina trend sana. Tena ina trend sio kidogo, ni sana. Sasa Kigogo kaja kufichua vitu vingine zaidi. Yaani tumejua kweli huyo kijana kweli ni nani hivi na hivi, lakini undani ambao Kigogo kaufichua umekuwa ni mzito zaidi. Sasa unaambiwa Kigogo, na nukuu kile alichokiandika, anasema huyu bwana mdogo alileta vurugu kwenye mkutano wa Chadema anaitwa Elibariki. Kwao ni Makiungi, kazi alianzia Dodoma. Amewahi kuwa Suma JKT na ndiye anatumiwa na wana CCM kuteka watu pale Singida. Na nukuu, huyu dogo ni mlinzi wa kampuni ya Security Guard, yani SGA. Kampuni hii iko pale Dodoma, mtaa wa John Malesela, na ni mwanachama wa CCM kindakindaki. Namba ya bosi wake, afisa mwajiri wa SGA Security Dodoma, akaweka hiyo namba. Huyo mtu akamtaja kama Sambu GM, namba akaweka hapo. Namba udogo aliyeleta vurugu kwenye mkutano wa Chadema ni, akaweka hapo, afu akamtaja jina Elibariki, kwao Makiungu. Bosi wake anaitwa Debora Mwajili ambaye ni afisa mwajili hapo Dodoma. Mkurugenzi wa hiyo kampuni anaitwa Eric Sambu, makazi yake yako jijini Dar es Salaam. Anasema kijana anatumiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM kuteka watu mkoa wa Singida. Anajulikana kwa sifa ya kucheza karate, ndio maana aliaminiwa na watawala kwa kazi kubwa ya utekaji. CCM alimpatia kazi ya kuwafundisha UVCCM pale Singida masuala ya karate na mazoezi makali huko kwenye ulinzi ambako ni kibaruani kwake. Kajificha tu, lakini ukweli ni kwamba ana kazi yake maalum ambayo kapewa na serikali hii hivyo. Na msimuone hapo kakamatwa, ni geresha tu za kuwapoteza watu maboya. Anytime ataachiwa ili aendelee na utekaji. Serikali dash Samia ndio iko Samia ndiko ilikofikia. Inaumiza sana isee. Na ukimwangalia tu usoni huyu kijana utagundua ana watu wazito anaowategemea nyuma yake, sio kwa kujiamini huko. Sasa huu ndio ujumbe alioandika Kigogo sasa kumuhusu huyo kijana. Na hata ukipita kwenye kurasa za Boniai utakutana na posti ambayo alipost kumuhusu huyo kijana, na yeye Boniai aliandika kwamba siri imefichuka. Huyu ni kijana anayetumiwa kufanya vurugu katika huyu ni kijana aliyetumwa kufanya vurugu katika mkutano wa Chadema jana mkoani Singida, wakati viongozi wa Chadema wanakaribia kuhutubia wananchi. Baada ya vijana wengine kujitokeza leo mkoani Tabora wilaya ya Igunga kufanya vurugu, wananchi walifanikiwa kumdhibiti na kumtandika hadi akaeleza kwamba wao ni vijana wa JKT waliokosa ajira, wametumwa kufanya vurugu kwa ahadi ya kupewa kazi jeshini ama polisi. Je, mwenendo huu ni kati ya Chadema au CCM? Nani anavuruga amani ya nchi? Sasa hivyo nimekusomea ama nimenukuu kwenye baadhi ya posti za wote kati ya Kigogo na Boniai. Sasa huo ndo ukweli ama uongo hatujui, ama tu ni propaganda hatujui, lakini kilichoandikwa kimeandikwa na watu wamekisikia. Kwa hiyo ndo hivyo, vurugu hizi tulijua tu vijana waweze tu wakatoka kwenda kuanzisha vurugu. Na ukimtazama kweli sura imekaza, tazama misuli misuli, tazama kweli unajua ukapita JKT. Sasa kinachosemwa kama ni ukweli, naamini kwamba nawe una akili yako. Sasa changanya hii nilokuambia mimi na ya kwako, Alafu uone je, kweli vinaendana. Najua kila mtu ananyoshea mkono serikali, lakini pia kila mtu ananyoshea mkono Chadema. Najua hapa tunatofautiana tu katika maslahi kwamba huyu Chadema au CCM. Kwa bwana, jua hizi vurugu na vitu vingine vyote, drop comment hapo chini, tutakuwa umetisha kinoma noma, lakini ukweli tumeanza kufikia ama kujua. Bye bye.